Katika tafiti mbalimbali zilizofanyika, imegundulika kwamba watu wazuri na wanaovutia mara nyingi wanakuwa wapo single, na kama wapo katika mahusiano basi utakuta wanachelewa kuoa au kuolewa. Sasa hii huwa inaleta maswali mengi sana vichwani mwa watu kwamba ni sababu zipi zinazosababisha hawa watu wazuri wasioe au kuolewa mapema, au ni kwa nini huwa wanakuwa single kwa muda mrefu sana. Sasa Ipmmedia tumepitia tafiti hizo na tumeweza kupata sababu 5 zinazosababisha watu hao wazuri na wanaovutia kuendelea kuwa single kwa muda mrefu sana au kuchelewa kuoa ama kuolewa. Kwa hiyo basi, fuatilia video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho uweze kuzielewa sababu hizo 5 zinazosababisha watu hawa wachelewe kuoa au kuolewa. Pia kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, hakikisha una subscribe na kulike video hii. Karibuni sana. Sababu ya kwanza ni hofu ya kukataliwa. Watu wengi huwa wanaogopa kutengeneza mahusiano na watu wenye sura nzuri na za kuvutia. Na sababu kuu inayowafanya waogope ni kwamba huwa wanaogopa kukataliwa. Yaani mara nyingi watu wanahisi kwamba nikimfuata msichana yule mrembo mzuri sana lazima tu atanikataa, kwa jinsi mimi nilivyo hivi hawezi kunikubali. Na pia hiyo ipo kwa wanawake. Mara nyingi wanawake wakifuatwa kutongozwa na wanaume wenye sura nzuri na wenye mvuto wa hali ya juu, huwa wanapata uoga wa kuwakubalia kwa kufikiria kwamba anaweza akawa anamuenjoy tu, lakini si kweli kwamba amempenda. Sasa hali hii huwa inapelekea hawa watu wenye mvuto wa hali ya juu kuendelea kubaki single kwa muda mrefu sana, kwa sababu watu wengi wanakuwa wana notion za tofauti vichwani mwao kuhusiana na watu hawa. Sababu ya pili, huwa wanaonekana ni wasaliti. Huwa inaaminika kwamba msichana mzuri sana ambaye anavutia au mwanaume ambaye ana sura nzuri yenye mvuto ni lazima tu atakuja kuwa msaliti. Hii ipo vichwani mwa watu wengi. Wanaume wengi huwa wanaogopa kuwa katika mahusiano na wasichana warembo sana kwa kuhisi kwamba yule msichana atakuwa anatongozwa na watu wengi sana. Kwa hiyo katika hizo processes za kutongozwa tongozwa sana, itakuwa ni vigumu mwanamke huyu kuwakatalia wanaume wote. Kwa hiyo anaamini kwamba ipo siku tu atakuja kumsaliti. Sasa ili kuepukana na hilo, anawaepuka kabisa wasichana warembo. Akiona tu msichana mrembo mzuri sana, anamuepuka kwa gharama yoyote, au hata kama akiwa katika mahusiano na msichana huyo, basi hawezi kuweka malengo ya muda mrefu. Pia hivyo hivyo hata kwa wanaume. Msichana akitongozwa na mwanaume mzuri sana, utakuta marafiki zake wanamwambia, kwa jinsi mwanaume wako alivyo, hapo jiandae, huwezi kuwa peke yako. Ni lazima tu atakuwa anakusaliti kwa sababu tu yeye ni mtu mzuri, ana sura nzuri yenye mvuto au ana umbo zuri linalovutia. Kwa hiyo mwisho wa siku mwanamke ili aweze kupata amani, anaona bora niachane naye nikatafute mwanaume tu wa kawaida ambaye hana mvuto wa hali ya juu kama huyu. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku watu hawa wazuri wanajikuta wanaishia kuwa single au wanaishia tu kuwa katika mahusiano ambayo yanakuwa hayana malengo ya muda mrefu. Sababu ya tatu, hawa watu wazuri wenye mvuto mara nyingi huwa wanadhaniwa kwamba muda wote tayari wapo katika mahusiano, yani they are already taken. Kwa hiyo ni vigumu sana mtu kupata ujasiri wa kwenda kumtongoza msichana mrembo anayevutia kwa kuamini kwamba lazima tu atakuwa ana mtu wake. Na hata mwanaume mzuri mwenye mvuto pia anapata wakati mgumu sana kwenda kumtongoza msichana, kwa sababu msichana yule ataamini kwamba kwa uzuri huu alionao huyu mwanaume ni ngumu yeye kuwa single. Kwa hiyo sasa kinachotokea, hawa watu wanahukumiwa na jamii kwa kitu ambacho si cha kweli. Hapa ndo unakuta msichana mrembo mzuri anajiuliza, mbona sipati mtu ambaye yupo serious?
Mbona sipati mtu ambaye ana malengo na mimi ya muda mrefu? Yaani unakuta hata akitongozwa, anatongozwa na wale tu wa kupita njia, anakuwa si mkaaji. Sasa hii inapelekea mtu anajikuta anakaa single kwa muda mrefu sana, au anakaa katika mahusiano ya kuumizwa umizwa kila mara. Kumbe mtu anakuwa tayari ameshajenga notion kwamba huyu mtu hawezi kuwa single, ni lazima tu atakuwa na mtu. Sababu ya nne, hawa watu wazuri huwa wanakuwa ni wagumu sana katika kumwamini mtu, yaani kuamini kwamba huyu mtu kweli ananipenda. Na hii inatokana na kwamba watu wengi sana, hasa wanaume, akimpata msichana mzuri mrembo, huwa wanakuwa na hulka ya kwenda kufanya maonesho kwa marafiki zao, yani show off, kujionyesha kwamba na mimi nimepata msichana mrembo mzuri. Kwa hiyo anakuwa anatamba naye. Baada ya hapo anambwaga. Sasa huyu msichana mrembo akija kupata mtu mwingine ambaye yupo serious, inakuwa ni ngumu sana kuamini. Kwa hiyo muda wote anakuwa hana imani na mapenzi ya yule mtu. Muda wote anahisi kwamba anatumika kwa ajili ya maonesho au kwa ajili ya show off. Kwa hiyo matokeo yake wanakuwa ni vigumu sana kuwa na imani na mtu yoyote, na matokeo yake mahusiano yao yanakuwa hayawezi kudumu kwa muda mrefu kutokana na kutokuwa na imani. Sababu ya tano, huwa wanaonekana kama wanajiona au wanaringa. Hili ni tatizo kubwa sana katika jamii yetu. Mara nyingi watu wazuri wenye mvuto huwa wanahisiwa kwamba wanajiona au wanaringa, lakini si kweli. Kwa mfano, unakuta msichana amekutana na mwanaume kwa mara ya kwanza, wameanza kusalimiana, pengine labda yupo pamoja na marafiki zake. Sasa kitendo cha yule msichana kuanza kujisikia aibu, tayari watu wanaanza kuchukulia anaringa au anajiona kutokana na uzuri wake, lakini kumbe wala ni aibu tu za kawaida. Pengine asingekuwa mzuri au asingekuwa na mvuto wa kiasi hicho, wasingesema hivyo. Lakini kwa sababu tu wamemuona ni mzuri, basi unakuta mtu tayari anajiongeza kwamba kwa sababu ni mzuri basi anaringa au anajiona. Sasa suala hili limekuwa likiwatesa sana watu wazuri na wanaovutia. Wamekuwa wakipewa tuhuma nyingi sana za kwamba wanaringa au wanajiona, lakini kumbe sivyo. Ni kutokana tu na saikolojia za watu, namna wanavyojiongeza. Na tafiti nyingi zilizofanyika inaonyesha kwamba mara nyingi tuhuma hizi za kusema kwamba anajiona au anaringa huwa zinatolewa kwa kuwaonea. Hii ni saikolojia tu ya watu jinsi inavyojengeka vichwani mwao, kwamba wakishamuona tu huyu mtu ni mzuri, basi akionyesha tu mapozi mapozi fulani, basi tayari anaringa, wakati kumbe kitendo hicho kingeweza kufanywa hata na mtu wa kawaida. Kwa hiyo suala hili nalo limekuwa likipelekea hawa watu wazuri wenye mvuto wakose bahati ya kupata wapenzi au kupata mume au mke. Sababu zipo nyingi sana, lakini kwa leo nimeamua nikuletee hizo tano tu. Unaweza na wewe kuongezea sababu zako hapo chini kwenye comments. Hebu niambie, ni sababu ipi uliwahi kukumbana nayo kati ya hizi nilizozitaja na ikawa kikwazo kwako cha wewe kuingia katika mahusiano ama ndoa? Niandikie maoni yako hapo chini katika comments, nami nitakuja kukujibu. Asanteni sana. Hakikisha una subscribe channel hii ili usije kupitwa na video zinazofuata.